Kwa majina naitwa Ghati Zephania Chomete, ni mbunge wa viti maalum, natokea mkoa wa Mara. Kwa ufupi bajeti ya TAMISEMI mimi nimeifurahia kwa sababu waziri amekuja na vitu vingi, vitu ambavyo vinaenda kumgusa mwananchi wa chini kabisa. Amegusa upande wa zahanati, vituo vya afya, amegusa madarasa, tutaenda kujenga, yataongezeka yale yaliyojengwa na Mama Samia, lakini pia pamoja na bajeti yameongezeka madarasa. Tutapata mabarabara ya TARURA amegusa. Tutapata vitu vingi, tutapata mashuleni pia amegusa. Kwa hiyo mimi kiukweli kama mbunge wa mkoa wa Mara na mkoa wangu pia umeguswa kwa vitu vingi ambavyo vinaenda kufanywa na wizara hii ya TAMISEMI, nimewakubali. Na kama kungekuwa na tofauti nyingine, mimi kama mbunge lazima ningesema hapa hapana, lakini kiukweli mimi nawapongeza sana wizara hii, nampongeza waziri kwa jinsi alivyokaa chini na kuchakata hii bajeti na kumgusa kila mwananchi. Mimi kwa kweli nakubaliana nayo, lakini pia niendelee kusema nampongeza rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyopambana kuipigania nchi yetu, anavyoitangaza nchi yetu. Kwa kweli mama lazima tumuunge mkono kuhakikisha maendeleo yanafanyika katika nchi yetu. Sisi Watanzania, sisi viongozi na wananchi kwa ujumla.
Na unazungumziaje ile uzinduzi wa filamu ya Royal Tour jana? Mheshimiwa Spika, naibu Spika wote walizungumzia na wamesema kwamba wabunge wanatakiwa pia wasupport kwa namna moja au nyingine. Unazungumziaje juu ya hilo?
Kama mama alivyoongea, amefanya makusudi kwenda kuizindulia kule alikoenda. Ni mimi kama kiongozi nimeona ni jambo jema, ni jambo zuri, kwa sababu ile nchi aliyoenda kwa kweli watalii wengi huwa wanakuja huku, tutapata kipato, tutaongeza uchumi wa nchi yetu, kwa hiyo mambo yatakuwa bam bam. Kwa hiyo mimi nimefurahia sana, na kama alivyoongea spika wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia, sisi wabunge tulipokea kwa shangwe sana, tunampongeza sana mama na tunajua mama anapambana kutokana na mambo anayoyaona katika nchi yetu ili kusudi nchi iweze kupaa zaidi.
Macho Media, thamani kwa wote.